Karibu sehemu yetu ya pili ya uuzaji wa bidhaa. Muuzaji atakuwa na uwezo wa kufanya haya mambo ambayo yameorodheshwa hapa. Anaweza kwanza akaanza kusajili bidhaa. Hapa jina la bidhaa, tarehe ya kuexpire, idadi ya bidhaa zinazosajiliwa, bei ya kuuza rejareja na bei ya kuuza kwa discount, na kisha atabonyeza sajili bidhaa. Hivyo ndio tulikuwa tukifanya hata katika mfumo wa mwanzo. Sehemu ya pili ya kuuza bidhaa, anayeuza lazima awe na nambari ya siri ya hiyo ya kituo ambacho anauza ambayo atapewa na admin. Kwa hiyo atachagua kituo chake, labda Mwanza, kisha nambari ya siri ya Mwanza, labda ndio hii tuliweka kwa majaribio, kisha atabonyeza sehemu iliyoandikwa uza sasa. Na ikitokea akakosea kuingiza nambari ya kituo, akaingiza kama hivi, hatopata sehemu ya kuuza. Ataambiwa tu amechagua Mwanza, lakini bidhaa ya uuzaji haitaweza kutokea. Kwa hiyo ni kitu cha msingi kabisa ahakikishe hii namba anayo, ndipo ataweza kupata bidhaa ambazo zimesajiliwa katika kituo cha Mwanza. Kwa baada ya hapa atakliki uza sasa. Kwa hapa ndipo anapata bidhaa ambazo zimesajiliwa katika kituo cha Mwanza. Kwa akifika hapa atauza kwa cash kwa kubonyeza neno cash. Nitakuja hizo dawa, idadi iliyopo pamoja na mengineyo ambayo yanategemea na uuzaji. Atajaza idadi anayotaka kuuza bila discount, ndio bei itakuja. Kadhalika anaweza kuscroll. Katika kuscroll akapata hizi sehemu ambazo atajaza jina la mteja, mahali anapoishi na nambari za mawasiliano ambazo ni za muhimu katika kuwatumia wateja taarifa. Baada ya hapo atakliki uza bidhaa. Baada ya kukliki hapo bidhaa itakuwa imeshauzwa. Lakini vile vile kama anauza bidhaa kwa njia ya bili, hivyo hivyo ataingiza nambari zake, kisha atabonyeza uza kwa discount au kwa njia ya discount, ambapo bei ya discount kama ipo, basi akibonyeza tu idadi ya bidhaa itajitokeza hapo. Na kadhalika ni muhimu kuingiza hizi details za chini ambazo tunaweza kuzitumia kuwasiliana na mteja. Tukirudi nyuma kabisa au mwanzo, kuna sehemu ya kuangalia bidhaa. Kuangalia bidhaa, atabonyeza mara moja, atachagua kituo na atajaza nambari zile za kituo, kisha ataweza kuona bidhaa. Hizi ndizo bidhaa zilizopo katika kituo hiki cha Mwanza. Kama tulivyoahidiana, tulionyesha idadi iliyoletwa ndio kama hii, na idadi ambayo imebaki ni kama hii, na hizi zinachukuliwa moja kwa moja kwenye namna mtu anavyouza na namna mtu anavyotoa. Kwa mfano hapa ziko 12, lakini akienda kuuza, akiuza moja zitabaki 11, akiuza tena zitabaki 10, kwa namna ambavyo zinakuwa zinaondoka. Lakini hapa vile vile anaweza kuangalia zilizobaki chache. Zilizobaki chache anaweza kuangalia kwa kubonyeza mara moja, angalia, itamuonyesha bidhaa zilizobaki chini ya 10. Ataziona hapa na kuchukua maamuzi mapema. Lakini kadhalika akirudi huko anaweza kuangalia zinazoendelea ku expire, zinazobakiza siku chini ya 90, au anaweza akachagua siku 180. Akiklik mara moja kadhalika zitamuonyesha. Inaonekana katika bidhaa tulizojaza hakuna zenye siku chini ya 180. Lakini baada ya hapo pia ataweza kurudi nyuma, anaweza kubadilisha taarifa za bidhaa kwa jina, store, bei na nyinginezo. Hizi zitakazobadilishwa hapa itakuwa ni bidhaa zote kwa ujumla zilizopo store, sio za Mwanza peke yake au za kituo chake kimoja peke yake. Tukirudi mwanzo, kuna kusajili matumizi. Kila kituo kina matumizi yake. Atachagua kituo na nambari ya kituo, kisha ataweka matumizi. Ataandika matumizi yake yote na jumla ya fedha zilizotumika, na kisha atatunza matumizi kwa kukliki hapa mara moja. Kwa hii yote itasaidia mkaguzi aje aweze kufanya kazi zake kwa wepesi zaidi. Kwa atasajili, atauza bidhaa za kituo chake, kadhalika anakuwa na uwezo wa kuangalia bidhaa za kituo chake.
Na anaweza kusajili matumizi ya kituo chake. Baada ya hapo naomba tuondoke ili tuje katika phase ya mwisho kuangalia mkaguzi pamoja na.